Baraza la Magavana limeidhinisha kwa masharti kuongezwa kwa muda wa kandarasi ya mpango wa usimamizi wa vifaa vya matibabu. Magavana wamesema wanataka kuhusishwa kwenye masharti ya kazi na bajeti ya kandarasi hiyo ili kutatua masuala ya usawa.
Magavana wanataka kuwa na mamlaka zaidi kwenye kandarasi ya mpango wa usimamizi wa vifaa vya matibabu ili kandarasi hiyo iongezwe muda wa miaka 3 zaidi. Magavana wamependekeza kubuniwa kwa kundi la pamoja la kuamua kuhusu hatua ya kuongeza kwa muda wa miaka 3 zaidi wa kuhudumu kwa mpango huo na kuafikiana kuhusu watakaohudumu kwenye kamati ya utekelezaji wa kandarasi hiyo.
In considering the three options, the Council acknowledges the impact the equipment has had on health service delivery to the people of Kenya and resolved to extend the contract for additional 3 years on the following conditions. 1, that the Council of Governors and Ministry of Health to jointly appoint a multidisciplinary negotiating team that will determine the 3-year contract extension.
Kumekuwa na wasiwasi kuwa kaunti hazipati dhamana ya pesa zao chini ya mpango huo. Kaunti kadhaa hazijaweza kutumia vifaa hivyo vya matibabu licha ya kulipa mamilioni ya pesa.
That the Council of Governors and Ministry of Health shall review and consider modalities to compensate counties whose equipment were not delivered but fully paid for. We also note that there are counties that received the equipment but for diverse reasons could not be able to use them. These shall be considered during negotiations while extending the contract.
Kaunti zinalipa zaidi ya milioni 100 kila mwaka za kugharamia huduma za mpango huo.
That the Council of Governors and the Ministry of Health to review the budget to address equity concerns. Individual county government payments should be commensurate to the equipment received, not a common fee paid by all.